Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Haleluya, wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu sana kwa upendeleo wake tena kwa ajili ya siku ya leo. Tumeamshwa salama kwa upendo wake na neema yake kwetu. Asante kwa jinsi alivyo mwema kwetu. Kuna ambao wametamani sana kuamka lakini wameshindwa. Kuna ambao walitamani hata kutoka katika vitanda vyao lakini walishindwa. Hii ni kwa sababu sisi Mungu ametupa neema na upendeleo wa pekee kuiona tena alfajiri ya leo. Huwa sipendi kuona kawaida kuamka, na hata wewe usitamani sana kuona kawaida kwamba unapoamka unaona tu kwamba umeamka kwa uwezo na nguvu zako. Hapana, kuamka ni neema, na usipojua faida ya neema katika kuamshwa hautaweza pia kumshukuru Mungu. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa kutuamsha salama siku ya leo. Sifa na utukufu tunamrudishia yeye. Ikiwa ni alfajiri ya leo na siku ambayo Bwana ameifanya, tutakwenda kuomba. Sala tutakayoisimamia siku ya leo ni kuitenga siku yetu na roho za uharibifu. Hii ni kwa sababu adui anaweza kuisimamia siku ya mtu bila ya mtu kujua. Sasa tunapoitenga siku na roho za uharibifu, maana yake tunamkabidhi msimamizi mkuu wa siku aiongoze siku, na msimamizi mkuu ambaye tunamkabidhi siku ni Kristo Yesu. Yeye ndiye ambaye atasimamia siku yetu, kuiongoza siku yetu chini ya uongozi wake, uongozi wa Roho Mtakatifu, uongozi wa damu yake na uongozi wa malaika wake. Kwa hiyo tunaitenga siku na roho ya mabaya, kwamba mabaya hayatatutangulia, mabaya yatakuwa siku yetu, bali mema mazuri yatakuwa sehemu ya siku yetu. Katika Zaburi ile ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa pili, Daudi anasema kitu kimoja. Anasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yake yote ya ajabu. Nitafurahi na kushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Zaburi hii inatufundisha jinsi ambavyo Daudi alikuwa anatambua nafasi ya kumshukuru Mungu katika kila kitu kilichokuwa sehemu yake. Daudi alimshukuru Mungu katika mema, lakini pia Daudi alimshukuru Mungu katika mabaya. Kwa nini? Kwa sababu katika mema Mungu atabaki kuwa Mungu, na hata katika mabaya Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu habadiliki kwa sababu amekutendea mema, wala Mungu habadiliki kwa sababu amekutendea mabaya au ameyaruhusu mabaya kwako. Mungu atabaki kuwa Mungu katika mema, Mungu atabaki kuwa Mungu katika mabaya, kwa sababu mabaya yanaruhusiwa ili yatujenge na mazuri pia yanaruhusiwa ili yatujenge. Katika hali zote tujifunze sana kumwambia Mungu asante, asante, asante. Basi andaa mazingira yako ili tuelekee katika sala kwa pamoja, na utasali pamoja na mimi sala hii. Baba yetu wa mbinguni, wanao tuko mbele zako tena, mbele ya kiti chako cha enzi, mbele ya patakatifu pako alfajiri ya leo. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu uliyewachafulia lugha wanadamu walipojaribu kutafuta we Mungu na kujua ukuu wako. Mungu uliyeangusha mnara wa Babeli na kusababisha lugha mbalimbali kuwa sehemu ya ulimwengu wote. Mungu uliyemtoa Ibrahim kwao ili kumpeleka katika nchi uliyoikusudia. Mungu uliyemshangaza Sara kwa kumpa kicheko cha mtoto anayeitwa Isaka. Mungu uliyepiga Sodoma kwa kibiriti cha moto. Mungu uliyeigawanya bahari ya Shamu. Mungu shujaa wa vita, Mungu jemedari wa vita, tunakushukuru tena alfajiri ya leo, maana umetupa muda wa kuamka na umetupa fursa ya kuona tena uhai. Twasema asante sana Mungu. Nakushukuru sana kwa jinsi ulivyo wa ajabu. Nakushukuru kwa jinsi ulivyoruhusu maisha yangu yawe kama yalivyo siku ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya akili, maarifa na wingi wa uweri wako na matendo yako yalivyo ya ajabu katika maisha yetu. Ufananishwe Mungu, hutafananishwa na wala hutalinganishwa. Unaitwa Baba, unaitwa Alfa na tena unaitwa Omega. Tunakubariki sana alfajiri ya leo. Mungu Baba, ninapokuja mbele zako, Mungu Baba, tunapokuja mbele zako alfajiri ya leo, damu yako itunenee mema, damu yako itutakase. Tunaungana na maserafi na makerubi kutambua kazi uliyoifanya ya ulinzi juu yetu siku mzima. Tulilala kama watoto wadogo, hatukujua chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa mwili, lakini tulipoamka tuliona tena ushindi wako. Hakika wewe ni Mungu, tena ni Baba yetu. Tunajivunia wewe, tunajivunia uungu wako, tunajivunia jinsi ambavyo unatulinda, kutupenda. Mungu Baba, ikiwa ni siku nyingine ambayo umetupatia tuone nuru ya asubuhi, natangaza uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Hautaweza kuisimamia siku yetu, hautaweza kusimamia majira yetu, hautaweza kusimamia kwa jina la Yesu Kristo nyakati zetu. Natangaza uharibifu hautakuwa sehemu ya majira yetu siku ya leo, hautakuwa sehemu ya nyakati zetu siku ya leo, hautakuwa sehemu ya kutuongoza siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Naileta siku yetu kwako Bwana. Naileta siku yetu kwako Bwana. Naileta siku yetu kwako Bwana. Naileta siku ya leo mbele ya madhabahu yako. Naileta siku ya kiti chako cha rehema na neema, uiongoze siku yetu katika jina la Yesu Kristo. Naleta muda wake, naleta masaa yake, naleta sekunde zake, naleta dakika zake. Uziongoze Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Naleta kila rasilimali za siku mbele zako. Naleta kila rasilimali za siku mbele zako, e Mungu. Naleta rasilimali za siku mbele ya madhabahu yako takatifu, na uzifanye rasilimali za siku ziwe sehemu yetu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nazileta baraka za siku mbele zako, e Mungu. Nazileta baraka za siku mbele zako, e Baba. Unganishe baraka zetu za siku na siku ya leo. Naileta siku ya leo mbele ya madhabahu yako, e Mungu. Naleta sekunde zote za siku mbele ya madhabahu yako, e Mungu. Naleta dakika zote za siku mbele ya madhabahu yako, e Mungu. Naleta nyakati zote na majira yote mbele ya madhabahu yako, e Mungu. Ninaomba uiongoze siku ya leo. Ongoza dakika zake, ongoza sekunde zake, ongoza masaa yake. Sekunde zote siku ya leo Bwana, naziweka wakfu mbele zako. Nazitenga na kila uharibifu wa adui katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu Baba, natangaza siku ya leo, dakika za leo, sekunde za leo hazitaongozwa na mabaya na uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia alfajiri ya leo, ninapoomba Bwana, tunapoomba Bwana, tunaikabidhi alfajiri hii na siku nzima wakfu chini ya uongozi wako katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi alfajiri ya leo ikisimamiwa na rasilimali zako, nikitangaza uharibifu wa adui hautasimamia rasilimali za siku ulizozikusudia ziwe sehemu ya baraka zetu katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya uharibifu haitasimamia rasilimali za siku katika maisha yetu. Maisha yetu Mungu yatasimamiwa na rasilimali zako ulizozikusudia katika maisha yetu siku ya leo. Rasilimali za kiungu, tembea ndani ya siku, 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 sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, baraka za siku, baraka za siku, baraka za siku zitaambatana na siku ya leo. Kila roho ya uharibifu haitasimamia baraka za siku, baraka za siku, baraka za siku katika jina la Yesu. Kila baraka za siku hazitasimamiwa na uharibifu wa adui katika jina la Yesu Kristo. Natenga uharibifu wote, hautasimamiwa na siku yetu Baba, katika jina la Yesu. Acha siku yetu iwe siku ya utulivu, iwe siku ya utulivu, iwe siku ya utulivu, iwe siku ya utulivu kwa jina la Yesu Kristo. Utulivu wa kiungu utatembea na siku yetu, utatembea na siku yetu, utatembea na siku yetu. Mungu Baba, utulivu wako utembee na siku yetu, na ikabidhi siku ya leo chini ya utulivu wa kiungu. Hakuna kuchanganikiwa, hakuna kuchanganikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kitakachotufanya kuchanganikiwa siku ya leo hakitapata nafasi, hakitapata nafasi, hakitapata nafasi. Roho ya utulivu, roho ya Mungu itulie juu ya siku na kuiongoza siku sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Alfajiri ya leo natangaza Bwana, Akili zetu, fahamu zetu, maarifa yetu havitasimamiwa na mabaya. Akili zetu, akili zetu na kutoa kwenye kusimamiwa na mabaya. Alfajiri ya leo naitenga akili, haitasimamiwa na mabaya, bali ninaachilia nguvu ya Mungu isimame na kuongoza akili zetu kwa jina la Yesu Kristo. Akili zetu, akili zetu, ufahamu wetu, maarifa yetu, alfajiri ya leo, siku ya leo iongozwe na Bwana. Akili zetu, utaongozwa na Bwana, utatulizwa na Bwana, utafundishwa na Bwana, utaelekezwa na Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, alfajiri ya leo mawazo yetu, uelewa wetu, maamuzi yetu ninavishikamanisha na uongozi wako, ninavitenga na roho za uharibifu kwa jina la Yesu. Roho za uharibifu hamtasimamia mawazo ya siku, uelewa wa siku, maamuzi ya siku, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Natangaza alfajiri ya leo fikra zetu, mawazo yetu, maneno yetu, matamko yetu na kila tutakachokisema kitasimamiwa na uongozi wa kimungu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tawala fikra zetu, tawala mawazo yetu, tawala maneno yetu, tawala mtazamo wetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya uharibifu haitasimamia, kila roho ya uharibifu haitasimamia mawazo yetu kwa jina la Yesu. Tutawaza vyema, tutafikiri vyema, tutaamua vyema, tutatamka vyema, tutatoa maamuzi vyema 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 kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Natangaza kila tamko la mabaya lililoachiliwa kuiongoza siku yetu, hilo tamko, hilo tamko, hilo tamko halitaliongoza siku yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tamko la mabaya lililoachiliwa kuiongoza siku yetu, hilo tamko halitaliongoza siku yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Mungu, natangaza kila tamko la mabaya lililoachiliwa kuongoza baraka zetu, hilo tamko halitakuwa sehemu yetu kwa jina la Yesu. Kila tamko la laana sio sehemu yetu, kila laana sio sehemu yetu. Siku ya leo, siku yetu haitasimamiwa na laana, na laana. Roho za laana naziondoa kwenye siku yetu. Waliotulaani usiku bila ya sisi kujua, waliotulaani alfajiri bila ya sisi kujua, watakaosimama kutoa laana, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, natenga hii siku ya leo haitasimamiwa na roho za laana, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Siku na kutenga, na kutenga na roho za uharibifu wa laana kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu. Ewe siku, na kutangazia baraka za kimungu zikuzunguke, zikuzunguke, zikuzunguke pande zote. Baraka za mataifa zikuzunguke pande zote. Baraka za kujiliwa zikupate, baraka za nchi zikupate, baraka za miji zikupate, baraka za mashambani zikupate, baraka za uzao zikupate, baraka za mataifa zikupate. Kwa jina la Yesu natangaza baraka za kiungu zitaambatana na sisi kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo baraka za kujiliwa zitakuwa sehemu yetu. Baraka za nchi zitakuwa sehemu yetu. Baraka za mijini, baraka za vijijini, baraka za familia, baraka za ukoo, baraka za ukoo wa Yesu Kristo aliyefanyika kuwa masikini ili sisi tupate kuwa matajiri. Hizo baraka zitaambatana na sisi siku ya leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa natangaza hizo baraka za kimungu zitaiongoza siku yetu siku ya leo, na hiyo siku haitasimamiwa na roho za uharibifu, na roho za uharibifu, na roho za uharibifu. E Bwana, ninapoianza siku, naomba Baba, iongoze siku yetu, itangulie siku yetu, uwe sababu ya mema na mazuri katika siku yetu. Chochote adui alichokipanga na kukitabiri juu ya siku yetu, natangaza akitakuwa. Siku yetu imebarikiwa na sisi tumebarikiwa. Siku yetu inalindwa na sisi tunalindwa kwa nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Asante Mungu Baba, kwa sababu watoto wako wanapoianza siku watauona mkono wako, wataiona nguvu yako, watauona upendeleo wako ukiwalinda pande zote, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na ahadi yako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu ulinzi wako ni sehemu ya watoto wako, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, neno lako nasema katika Zaburi ile ya 91 na mstari ule wa pili, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu leo tumekutumaini kwamba uharibifu hautaitembelea, hautakuwa sehemu ya maisha yetu na siku yetu. Na kabidhi yote mikononi mwako, nikiamini Bwana umeipokea sala yetu alfajiri ya leo, na kwamba hakika siku yetu imelindwa na wewe, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo imekuwa hivyo na imetendeka. Amen. Mungu akubariki sana, akulinde na kukutunza. Uwe na siku ya baraka, Na uone ulinzi wa Mungu ukikutangulia pande zote, maana huyo ndiye akuongozaye na kukulinda katika njia zako. Chochote utakachokifanya siku ya leo, Mungu akifanikishe, Mungu akibariki. Uone watesi wako wakianguka mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tumalize sote kwa ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Tukutane tena katika maombi mengine ya alfajiri. Amen.
Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa